Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo tumepata neema ya kujifunza na leo tuna mada kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wetu. Mada ya leo inasema hivi kwamba ishara nne Mungu amewaondoa watu wasio sahihi maishani mwako. Kuna safari kwenye maisha yako unajikuta kuna watu uliamini kwamba ni watu sahihi, lakini Mungu anawaondoa. Kuna vitu uliamini vitu sahihi, Mungu anaviondoa. Kuna labda ni mahusiano, labda ni kwenye kazi, labda ni mabosi zako, labda ni kitu tofauti tofauti, labda ni watu wa karibu, labda ni ndugu. Unashangaa wanaanza chuki, wanaanza hasira, wanaanza kujitenga, giza linaingia. Watu wengi huwa tunaanza kujiona kama hatufai kwa sababu marafiki fulani wameondoka, ndugu fulani wameondoka. Lakini jambo la kuwaza ni kwamba kuna mpango gani nyuma ya kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yako. Ukitafuta ukweli wa Mungu kabla ya kuchukia, kabla ya kumkufuru Mungu, hapo ndipo utakuwa salama. Sasa haya mambo manne ni ishara Mungu amewaondoa watu wasio sahihi maishani mwako. Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 39, maandiko yanasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wako, ni nani awezaye kuwa kinyume na wewe? Kwa hiyo unapojiachilia kwa Yesu, yeye anajua, maana Yesu ni yeye anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Kuna vitu leo tunavipenda, tunavithamini, tunahitaji tudumu navyo, lakini kumbe si vitu sahihi mbele ya Mungu. Hebu angalia, Mungu ili amfanikishe Ibrahimu alimtenga na Lutu. Lakini wengine kwa sababu ya kuzidi kuwang'ang'ania watu tumekuja kuangamia. Hebu angalia yule Samson, kwa sababu ya kuzidi kung'ang'ania alikuja kuangamia, alikuja kutoka macho, alikuja kuumizwa. Kwa wewe kwenye maisha lazima uwe tayari kujitenga. Hebu angalia, Yusufu angeweza kung'ang'ania mke wa Potifa na kufanya vitu vya ovyo, ingekuwaje? Yeye hakuangalia kujitenga na mke wa Potifa au kwenye utawala wa Potifa. Yeye alichoangalia ni sauti ya Mungu. Kwa kwenye maisha watu wanapoondoka, vitu vinapoondoka, usianze kuangalia wale watu walioondoka, anza kumwangalia Yesu ana maana gani kwenye kile kitu kilichotokea. Kwa Mungu anaweza kuwaondoa kwa sababu hizi. Kwanza, mtu anaacha kuwasiliana na wewe bila sababu ya msingi. Ukiona mtu anaanza kuwasiliana na wewe bila sababu ya msingi, Mungu anaweza awe amemuondoa kwenye maisha yako ili wewe ufanikiwe, ili upate mwelekeo wa maisha yako, ili uweze kukombolewa, usiharibiwe maisha. Kuna watu wana wapenzi leo hawaeleweki kama wataingia kwenye ndoa. Sasa Mungu anaweza amfanye yule mtu asikutafute ili aweze kumuondoa na uwe salama, ili aje akupe mtu sahihi. Lakini cha pili ni migogoro isiyokwisha baina ya hao watu. Soma kitabu cha Mwanzo 13:8-13, tunaona mgogoro kati ya Ibrahimu na Lutu. Huo ndo ulikuja kumfanya Ibrahimu baadaye abarikiwe na ajitenge na Lutu. Lakini tatu, hauna mahusiano na wa kihisia na mtu huyo. Unaweza ushangae una mwenzi ambaye mpo kwenye uchumba, lakini una uhusiano wa kihisia, huna mvuto juu yake. Hayo yote yanaweza yawachangie kwamba hakika mchumba huyo si sahihi au mahusiano hayo unayotaka kuingia si sahihi. Lakini cha nne, unamwepuka mtu huyo au unamwogopa au unamhofia. Ukiona umefika hiyo level ya kumhofia mtu fulani, basi jua Mungu anataka awaondoe watu fulani kwenye maisha. Safari yako inahitaji hekima ya kimungu. Safari yako inahitaji maarifa ya kimungu. Safari yako ya maisha ili yasiweze kuharibiwa, tengeneza kusikiliza sauti ya Mungu kuliko sauti ya nafsi yako, kuliko sauti ya hisia yako. Hapo ndipo Mungu atakusaidia na atakuepusha na kaburi. Maisha yako duniani, mwamini Mungu, tembea katika neno lake. Amini jambo linapotokea lina kusudi fulani la Mungu. Kuna watu leo wangekuja kuangamia kama jambo fulani la utengano na watu fulani lisingetokea. Kwa usije ukahisi unakataliwa, usije ukahisi huna thamani, usije ukahisi kama haufai. Mungu anaweza kutumia hali yoyote ili akubariki. Wewe amini tu na tembea katika neno lake na Mungu atakuokoa. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.